Kuja hapa amekuja kututoa hapa, mkuu wa wilaya katutoa kutupeleka tuhame kabisa hapa, vitu vivunjwa, amepewa mwekezaji. Kwa hiyo Mama Samia, sisi tunakusikiliza wewe, tunasomesha kwa kazi hii, tunalipa ushuru kwa kazi hii. Sasa tunaomba Mama Samia, tunaomba wanawake wenzio, tuko hapa tunasomesha, tunatolewa hapa, sijui tunataka kwenda wapi, apewe mwekezaji. Sisi wananchi wa hapa, ili tupate mashaka tu, wewe ndo utatusaidia, wewe mwanamke mwenzetu, sisi wenzio tu hapa tu hatuna hata la kufanya.
Kwa jina naitwa Saidi Abdalla Shea, mfanyabiashara wa samaki ama ni mchuuzi wa bandari ya Jimbiza kwa miaka mingi. Hili ni eneo la asili la wenyewe wazee ambao waliokuwa wamilisi kutoka kwa wazazi wao ambao waliokuwa wanaishi miaka hiyo ya nyuma. Na utaratibu wetu sisi Waislamu tulikuwa ili eneo lilitengwa kwa niaba ya utaratibu wetu wa mazishi ya Kiislamu anapoondokewa mtu. Lakini cha kushangaza, siku hadi siku tunaambiwa wananchi wa eneo hili tutoke tuende tukatafute eneo. Cha kushangaza, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitutangazia kusema Kilwa kuna mradi mkubwa wa bandari unakuja ama umeletwa kwa wananchi. Kweli tumelifurahia, na tulivyoambiwa tutoke eneo la bandari kuu lile tulipishe mradi wa kuleta maendeleo ya kitaifa, sisi wananchi tumefurahia na tukatoka ile eneo la bandari kuu tukaja bandari yetu ya Jimbiza ya asili kufanya shughuli zetu za uvuvi, za uchuuzi. Na hali halisi wewe umeona kuna chanja, kuna mabanda ya jasiriamali wa kuendesha shughuli zao za kila siku. Lakini kufika mwezi wa 5, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja, tulifanya kikao na sisi, akatuambia wananchi wote eneo hili mnatakiwa muondoke. Ametuagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema maeneo yote wapewe wawekezaji. Sisi tukapata sitofahamu, tukapigwa na butwaa, ikahusu pale tuende moja kwa moja kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii Bwana Saidi Ali Timamy, tukampa kilio chetu, akasema sawa. Akatuchukua sisi mpaka kwa mkuu wa wilaya na timu yake, tukaundwa timu ya watu watano. Tukaenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, akazungumza na sisi, akatuahidi kusema kwamba nitakuja Jimbiza kufanya tena mkutano na nyinyi na kuwaleta wanasheria, wataalamu kuja kupima mita 60 za fukwe zetu za bahari ili kuweza kuachiwa wananchi wafanye shughuli zao za kila siku, na kama mita 60 zitaingia ndani ya kipande cha mwekezaji, basi mheshimiwa mkuu wa wilaya ataandika barua kwa mheshimiwa rais ama waziri husika wa ardhi aweze kufanya utaratibu, ikiwezekana afutiwe hati huyu mwekezaji apate wananchi kuendelea na utaratibu. Sasa mwandishi wa habari, leo mpaka leo umekuja toka ametuahidi mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa hivi apata mwezi hatujaona kuja kupimiwa wananchi mita 60 zetu, na hatima yake ujenzi wewe unauona, ukuta unaendelea unashuka pwani, mageti yanawekwa. Sasa sisi tunaomba msaada kwa mheshimiwa rais ili mfikie kilio chetu hiki. Sisi tumechukua mikopo ya Mama Samia ambayo anahimiza tukachukua halmashauri, vijana wamechukua mikopo, kina mama wamechukua mikopo, leo hawajarejesha mikopo hii. Tunaondolewa eneo la kutafuta ile riziki, tunakwenda wapi? Au lengo lile mikopo hii tunahitaji watu tufungwe? Au walituletea mikopo ile tupate kufungwa?
Ila mimi nacholia sana, ukiachana na mita 60, ukiachana na mwekezaji, serikali mimi ninajua ina uwezo wa kuangalia kwamba wapi kuna wananchi wake kwa wingi wanafanya shughuli gani. Serikali ana uwezo wa kumtoa yule mwekezaji akamtafutia sehemu nyingine au akamfutia hati, kwa sababu hapa tunabeba watu dhidi ya 3,000, 4,000, 5,000. Leo anakuja mwekezaji mwenye kiwanja chenye ukubwa wa ekari moja au robo tatu ya eka, wanakwenda kutoka watu zaidi ya 3,000 kwenye maisha yao. Lakini hapa maana yake hapabebi wavuvi peke yake, kuna wamama nitilie, kuna wafanyabiashara mbalimbali, kuna watu wanakuja kuosha samaki, kuna watu wametoka hadi wilaya za jirani vijijini wanakuja kukaanga samaki, wapo vijana. Leo hivi tunapowatoa moja kwa moja tunawapeleka mtaani, na tunapowapeleka mtaani kitachotokea ni wevi. Tutaanza kuwabadilisha majina, panya road, sijui nini, tutabadilisha majina. Si tunaomba sana serikali ili tu inaweza. Sisi watu wao, sisi hatumbishi mwekezaji, sio eneo lake, lakini eneo hili serikali iangalie kwamba huyu mwekezaji mmoja, lakini kuna wananchi wangapi?
Sisi ni wapiga kura, sisi tunaunga mkono serikali. Tunaomba sana wenye mamlaka, waziri wa ardhi, rais, tunawaomba sana sana watusaidie hili. Tunaumia watu wa Kilwa.
Athmani Mohamed Mwichande maarufu Kimbendu, ambaye nilikuwa ni mwenyekiti wa BMU iliyopita muda wake. Ya, kimsingi mwandishi hapa, hili kundi unaliona hili, yani ni kundi dogo sana la watu ambao tunashughulika hapa. Kwa sababu kuna muda ukifikia saa 7, saa 8 hapa ndo watu wengi wanashuka kuja kununua samaki. Mtu anaponunua samaki pale bandarini kule kwenye mnada, wanaleta hapa wanakaanga, watu wanauza kuni, watu wanafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo hili ni eneo la kiuchumi kwa ajili ya wananchi. Kama walivyosema waliopita kwamba hapa ni watu wanasomesha watoto, wanafanya mambo mengi kutokana na hapa. Kwa sisi ndugu mwandishi, tunamuomba Mheshimiwa Rais na mamlaka zake zije kwa haraka sana ziliangalie jambo hili. Kwa sababu hivi viwanja alivyopewa mzungu ni kiwanja namba 106 na 107. Sasa 106 ndicho ambacho kimeingia kwenye eneo ambalo wananchi wanashughulika, ambao mita 60 ziko ndani yake, lakini pia makaburi yako ndani yake. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kwamba nchi yetu haijatunga sheria ya mtu kuuziwa makaburi.
Hapo kuna makaburi mangapi kwa kukadiria?
Hapa kwa kuna makaburi kama 250 hivi yapo ndani ya eneo ambalo tunalizungumza hili.
Yote hapo ndani ya eneo ambalo
Wanaifia pwani wote.
Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba hili jambo lishughulikiwe. Hizi bandari zetu ziko mbili. Kuna hii moja hapa unaiona hapa, hii na nyingine kwa masoko pwani. Hizi zinapishana kutokana na hali ya hewa, kwamba kuna muda watu tunakuwa huku kule hakukaliki, na kuna muda kule hakukaliki kabisa, lazima tukimbilie huku. Kwa hiyo ukisema kutokana na pepo, kwa hiyo ukisema watu wahame, maana yake watu wao unawaambia kwamba waache kazi zao za uzalishaji zote wakakae, itakuwaje? Kwa hiyo tunaomba hili jambo hili, na tayari viongozi wa chama na serikali tayari manake wanaogopana. Viongozi wa chama wanaogopa viongozi wa serikali, viongozi wa serikali ndio wanasema wameagizwa na rais. Kwa hiyo kupitia hivyo ulivyokuja, kama ulivyosikia kilio chetu, basi ujumbe huu ufike kwa mamlaka husika, sasa ni Mheshimiwa Rais Samia.
Jina langu Asha Abdalla maarufu Biti Miche.
Ehe, hapo unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na kukosha madagaa.
Ongeza sauti.
Muoneshe tenga lake kwanza lionekane kwenye TV.
Hili ndo ofisi. Mnunuzi akinunua bosi, mimi nakosha.
Ukiondoshwa hapa unatarajia kwenda kufanya shughuli gani?
Nikiondoshwa hapa sina kazi yoyote naenda kuifanya. Yaani mimi ndo ninategemea kazi yangu hii, nasomesha hapa, nakula hapa, nalea mayatima kwa mimi. Mheshimiwa Rais ninachomwambia atutazame hasa kina mama. Ninachomwomba mimi atutazame hasa kina mama, tunalea mayatima, tunasomesha, kazi zetu zote ndo za pwani. Bosi akinunua mimi nakosha. Akifukuzwa hapa bosi na mimi nimefukuzwa. Sina kazi tena. Huko tunasikia serikali inakataza watu wanaojiuza, wanawake wanaojiuza. Mimi nikitoka hapa nikienda mtaani si ndo nitaenda kujiuza? Na utu uzima huu je nitatoka?
Hili hapa nyuma yako wewe hapa lingine.
Huku ndio yako mengi, haya yote makaburi haya.
Huku unaona njoo kuona yote ni makaburi.
Haya.
Ambayo ni sehemu ya hilo lingine.
Hili hapa.
Na mengine wameyabunua kwa ajili ya ujenzi.
Yote makaburi haya.
Hili hapa.
Na makaburi yetu yameng'olewa kwa sababu ya ujenzi. Wamewahi kukuta fuvu la kichwa pale la mwanadamu.
Walilikuta pale kaburi la fuvu la mwanadamu wakalisaga.
Haya hapa.
Unaona makaburi ya
Haya hapa. Naona hapa. Natoa nyasi upate kuliona mwandishi. Na hapo walizikwa masharifu hapo. Kama makaburi. Unaona makaburi? Makaburi ya masharifu.
Ili.